Kapewa mpaka roho afu tuje tuwe from nowhere tunataka kumzuia kufanya yake. Nothing. Mtu aliwaza nimpe gari? Hapana. Nimpe nyumba? Hapana. Nimpe ng'ombe. Ng'ombe ni kiumbe hai, kiumbe hai kina roho. Kwa yule katunikiwa roho, lakini watu mtazamo wa haraka haraka wanaangalia eti ng'ombe. Huyu mtu kaamua kumpa roho.
Ng'ombe lazima awe na roho.
Mtu kapewa roho afu unataka kumzuia kutetema.
Huwezi kutembea bila kuwa na roho.
Eh? Kwa hiyo sisi tuseme tu mwanzo mwisho tutaendelea kutetema. Mechi ilikuwa ngumu kwa kiasi chake, kutokana, mimi niseme labda kutokana na majeruhi tuliokuwa nao sisi kina Faisal Salum, Aucho, yani Kibangala Lipombo, Faridi Musa hivyo. So kwa hiyo mimi niseme tu wachezaji wangu niwashukuru sana, wanapambana, hawaangalii ni nani hayupo, ila wanatumia ile nafasi ambao wanakuwa wanakaa benchi, wakiingia wanajitutumua, wanapambana kutokana na uwezo, kwa sababu Yanga msimu huu ilisajili wachezaji wanaoendana na brandi ya Yanga, wote wanalandana viwango. Kwa hiyo mmoja akiwa hayupo mwingine akiingia anakava nafasi, na ndio maana tunaendelea kutetema, kunemeka. Kwa sisi mashabiki wa Yanga wembamba, hatunenepi lakini tunanawili na kutakata. Hata mimi kigelegele ukiniangalia sasa hivi sio yule kigelegele wa enzi zile ya wacha itue. Ile Yanga sasa hivi unaambiwa mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Wacha tu enjoy na tutatembea kifua mbele kama
One, tumegongwa ndumi ya mgongo.
Bwana mimi upande wangu nimalizie bwana, Nula Gimba lo mali kafila bwimba zalamu asema imani semee kitu kingine cha mwisho. Hii ni Yanga. Mimi niliwaambia kwamba wewe unapoenda kubeti mbetie nani yule Fiston Kalala Mayele. Sababu huwezi kwa beti kwa sababu Mayele anafunga shindi. Yaani wewe ukipita pale kwenye beti, yani mbetie Fiston Kalala Mayele. Mawili atoa assist au assist akitoa kwamba kufunge wewe au assist ashinde wewe au yule ambaye mpinzani wake akiwa beki basi ajifunge mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, mzee wa kumba mwafai, mzee wa kujitolea, mzee ambaye amekuja kwamba Tanzania kulitafuta lipi ambao alitafuta. Leo mwana kuitafuta mwana kulipata. Leo Azamu amelipata. Sababu kutokana maneno mengi wameongea na maneno mengi uaga kwamba aongei wale wapembezi, aongei wa Azamu. Wanaongea wale wenzangu na mimi ambao wasijitambua, wasijielewe eti kwa sababu wametoka kule eti mashindano makima. Wale makima kimataifa eti kule kwamba sijui wamefanyaje sijui nini, sielewi kitu kilichotokea kule. Kwamba anasema oh basi leo mkienda kule mkikutana na Azam tarehe 6 sijui kule mtapiga. Mimi hivi Yanga anamfunga nani? Mimi nisemee Yanga atafungwa na sio mahakama. Na inategemea ukifika hata kwenye mahakama kuna sheria za kuhitaji kwamba mtumi wako uko vipi. Kama sheria ziko kamili basi hawezi kufungwa. Ina maana Yanga hatofungwa na timu aina yote duniani. Mimi niseme hii kauli tena inaitwa Yanga hatofungwa na timu aina yote duniani. Na Yanga akifungwa na timu aina yoyote hii Tanzania hii, mimi naomba hichi kidole mkikate. Kidole hichi kinafanana hivi.
na nitakusaidia wembe.
Mkikate kidole kwa sababu kutokana nitakuwa sina akili na sitojifahamu kutokana na uhaba kikosi ambao aliosajili Engineer Hersi Said, alafu na akipata jopo zima la GSM Fantastic ambayo tulikuwa tunahitaji timu kama hii, na timu ambayo inatuleta hamasa kubwa, timu ambayo safi, timu yenye muunganiko mzuri, timu na sheni. Huwe wewe mgonjwa usiwe mgonjwa, anaingia yule ambaye atakayechukua namba yako basi atakuwa si mwana ngushi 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 alipiga tata kaiweka kati. Mayele ipo ndani ya kamba. Na maana nisemee kwamba Mayele eti mtoto anasema eti kaiga, wewe unamgia Mayele unachomweza. Mayele akabiki. Mayele ni sasa na kenzi za Cristiano Ronaldo. Mayele ukisema wewe bwege, wewe mpumbavu, ina maana umeitusi jamii yote, umeitusi dunia mzima. Mayele atukani. Mayele atusi. Mayele anoishi kidole. Mayele asemwi. Mayele akemewi. Mayele anoshei macho. Mayele asikilizi. Mayele.